Yes, bwana, sehemu salama kabisa ya kupata mastori yanayohusu entertainment ya Tanzania ni Carrymastory TV. Tupo na Dudu Baya, Konki Master, we living our life. Moja kati ya brother ambaye tumekuwa na time nyingi ya kupiga naye story mara kadhaa, lakini ni muda mrefu kidogo hatujazungumza naye. Tukaona bwana Carrymastory TV tupite hapa tuzungumze mawili matatu na brother. Kuna mengi sana ambayo na imani utakuwa umeyamiss kutoka kwa Dudu Baya, lakini pia utaenjoy kwa yale ambayo tutazungumza naye kupitia interview hii. Kaa alafu sikiliza kile ambacho tutakizungumza na Mamba Dudu Baya. Bro, uko poa ndugu yangu?
Mzima wa afya.
Mungu anasaidia.
Mwenyezi Mungu yuko nami, yuko nami, Yesu Kristo yuko na mimi, Roho Mtakatifu yuko na mimi. Kwa hiyo haijawahi kutokea nikashindwa na wala sitakuja kushindwa kwa sababu niko chini ya mwamvuli wa Utatu Mtakatifu.
Yeah. Kipindi kirefu kidogo, miaka miwili nyuma, nakumbuka tulishawahi kwenda pia pamoja sehemu ambayo unafanyaga ibada kwa mtumishi Mwamposa. Kuna kipindi Dudu Baya amekuwa kimya hapa katikati, haonekani kwenye ibada hizo, haonekani kwenye mitandao ya kijamii, yani stories zikawa nyingi kwamba Dudu yuko wapi, Dudu yuko wapi, lakini this time umerudi na ukaanza kuonekana tena ukiwa ibadani. Labda tuanzie kwenye kimya chako, time ambayo Dudu Baya alikuwa haonekani kwenye kitu chochote ambacho alikuwa watu wamezoea kumuona, ulikuwa wapi Mamba?
Kwanza nilikuwa kwenye kesi muda mrefu, nafikiri mnajua 2020 mpaka 2021 mwezi wa 9 ndo nikashinda hiyo kesi. Kwa hiyo nilistopisha kila kitu, na wakati wa kesi hiyo hiyo nashtakiwa na Joseph Saga kwa matumizi mabaya mitandao, kwamba nimemtukana, nimemzalilisha kwenye mitandao. Kwa hiyo ndio kesi ilikuwa inanikabili, lakini nilipambana na Utatu Mtakatifu na nikashinda hiyo kesi. Na wakati huo huo na kesi na Joseph Saga hapo hapo, baadaye nikaanza kuumwa, nikapoteza uwezo wa kutembea, uwezo wa kusimama, kuoga nimesimama, uwezo wa kufanya mikono yote ilikufa. Kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye ilibidi ni mama akaniita Mwanza nyumbani Kisesa. Kwa hiyo nikiwa nyumbani kwa mama, mama akanikumbatia, nikajiona kama nimezaliwa upya. Nikapokea amani, nikajiona ni mwenye furaha tofauti na nilipokuwa Dar es Salaam wakati napambana na kesi, wakati napambana na hiyo adhabu ya kufungiwa, wakati napambana na huo ugonjwa baada ya kuanza. Lakini mama ni mama, akanikumbatia, akaniambia kama ni kufa utafia hapa nikiwa nimekukumbatia, kama ni kunyanyuka utanyanyuka nikiwa hapa nimekukumbatia. So nampenda sana mamangu na namshukuru sana kwa love alionionyesha kipindi cha kuugua. Na kwa hiyo nimekaa muda mrefu na nikaambia familia yangu sitaki vyombo vya habari vijue, na maana yake sitaki watu wajue kama mimi naumwa. Na baada ya vipimo vikubwa kufanyika hospitali, vipimo vyote kuanzia mapafu, figo, maini, vidonda vya tumbo, vyote ni nomo, hakuna tatizo. Ukimwi, corona, gout kwenye magoti, mambo ya nyama nyama za mbuzi haya, hakuna. Ni nini sasa? Kaambia madaktari nasikia moto, nasikia ganzi na vile. Kwa hiyo dawa nilizogewa ilikuwa zaidi wamelenga kwenye ganzi mwilini. So nilimeza. Kwa hiyo 2022, 2023 hii hapa nilikuwa Kisesa kwa bi mkubwa.
Jiuguza.
Yes, baadaye ni wakati najiuguza huku naendelea na ibada. Mimi ni mtu wa Mwenyezi Mungu na namwamini Yesu Kristo ndio daktari wangu na mganga wangu namba moja duniani na mbinguni. Na damu ya Yesu Kristo ni tiba, ni kinga na ni afya. Na ukiamini. Na Yesu Kristo alisema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anakula uzima. Na ndio maana mimi nilivyo, hata iwe asubuhi na kunywa breakfast, chai, juice, sijui maji na nini, vyote vile huwa namuomba Yesu Kristo avigeuze viwe mwili na damu yake, kwa sababu alisema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anakula uzima. Na ndio maana mimi muda wote namiliki nguvu mpya, akili mpya na mwanga mpya, kwa sababu naishi na Yesu Kristo na nilacho ni mwili na damu na kunywa damu ya Yesu Kristo. Ushanielewa? Kwa hiyo katika ibada zangu kila nilichokuwa nakula na kunywa wakati wa ugonjwa wangu na hata hizo dawa pia nilikuwa naziombea. Kwa hiyo ndio maana nikanyanyuka na mpaka sasa hivi mnaniona niko Dar es Salaam. Kwa hiyo nachukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, ndio aliyeniumba.
Kutosi mpaka unyayo ananijua Yesu Kristo na Roho Mtakatifu pia, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwalimu na kiongozi. Kwenye changamoto yote yeye ndio mtia moyo, mtia nguvu ya wewe kutokata tamaa. Kwa hiyo ukiishi na Utatu Mtakatifu, ndio maana ya Konki Tatu Master, yani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ndio maana niko hapa tunazungumza na Carrymastory TV. Yeah, we live your life there. So siwezi kuachana na mziki. Na mziki hauwezi kuniacha mimi. Mimi ni msanii ambaye naongoza kwa kubaniwa redio kubwa zote Tanzania, TV zote Tanzania kubwa. Shanaelewa? Hawapigagi mziki wangu kwa sababu natetea maslahi ya wasanii. Wewe jifikirie toka 2006, 2006 na 7, hata naibu waziri wa sanaa Mwana FM kimfanyia interview, tulikuwa tunalipwa kwenye show 500,000. 2005, 2006, 500,000. Leo 2022, 23, wasanii sasa hivi matamasha makubwa wanalipwa 500,000. Nafikiri mlisikia hata Juma Nature anapiga mayowe. Shareero vizuri.
2005, 2006 unalipwa laki
500,000. Leo 2022, 23 wasanii wanalipwa 500,000. Ambaye ana akili analipwa milioni 1. Na ndio hayo hayo, kama mnakumbuka Vanessa Mdee aliamua kuachana na muziki, alisema hayo hayo. Yaani kwamba hili ni jukwaa ni kubwa. Nahitaji ili nikafunike kwenye ile jukwaa. Kuna watu wataona kwenye YouTube duniani, labda wenye lebo za muziki, wasanii wakubwa watanihitaji kwenye kolabo. Lebo duniani zitanihitaji ni saini mkataba kwa sababu na perform vizuri nyimbo zangu. Kwa hiyo Vanessa alikuwa ameinvest kwenye kujitangaza zaidi. Jukwaa ni kubwa. Show ni Jumamosi, unahitaji Jumatatu mpaka Ijumaa wacheza show wako muwe nao mazoezi kambini. Wale asubuhi, wale mchana, wale usiku, bado nauli za kwenda na kurudi, au kama kuna sehemu waishi hapo hapo. Mkifanya mazoezi kwa ajili, na ndio wasanii wote duniani hawaendi tu leo unaenda kuimba London anakurupuka tu. Lazima mfanye mazoezi wiki nzima, shanaelewa, mpaka siku ya show. Ndio professional artist anafanya kazi hivyo. Na ndio maana hata wacheza mpira wanacheza weekend mechi, lakini Monday mpaka hiyo siku ya mechi wana mazoezi. Shanaelewa. Lakini msanii Tanzania yeye anapiga gambe show, kesho anaamkia kwenye show. Shanaelewa.
Konki, umeniambia hapo wewe ndo msanii namba 1 Tanzania unayeongoza kwa kubaniwa. Unaweza ukanipa listi ya wasanii watano ambao ni wasanii ambao wana vipaji, wanafanya mziki mzuri lakini wanabaniwa, wewe ukiwa namba 1?
Yaani hakuna wasanii ambao wanabaniwa nyimbo zao hazipigwi.
Yaani kwa sababu ambazo unaona hazieleweki.
Kuna wasanii ambao wamepotea kwenye mziki, hawabaniwi na TV na radio. Wengi wao wamepotea kwenye mziki kwamba yule mwenye lebo aliyekuinua pale juu, kwa sababu alikuwa anahonga pesa kwenye TV na radio, nyimbo zako zichezwe wewe ukiwa nyumbani, yeye ndo anaenda kule kufanya promotion kila kitu. Ushanielewa? Mmegombana, yule yule ndo anawaambia tena wale wa radio, oya dogo kazingua, zima. Tayari nyimbo zako hazisikiki nchi nzima. Sababu kota aliko honga hela, atahonga tena hela ya wewe kuzimika.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.